Pambano litakuwa ni la ubingwa, eh? La ubingwa ni nini?
IBA.
IBA. Itakuwa ubingwa wa IBA. Pambano linategemea kufanyika Ubungo Plaza, itakuwa tarehe 29 mida kuanzia saa 12 jioni.
Mbali ya pambano la Hassan, mabondia gani wengine ambao watapanda ulingoni hiyo siku?
Tuna Shabani Kaoneka, tuna Saidi Chino, mabondia tunao wengi. Yaani tuna Pius Mpenda naye yupo, tuna Halima Bandola, tuna Halima Vunjabei na wengine wengine wengi tunao.
Wito wako sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam, Hassan muda mrefu hajacheza hapa.
Wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia burudani, waje kuangalia ufundi, waje kuangalia mwenye ngumi zake anarudi rasmi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mjitokeze kwa wingi.
Asante sana wanahabari wote mliohudhuria hapa, watu wa afya, Dr. Hadija na wenzako, na Watanzania wote kwa ujumla ambao mnashuhudia tukio hili. Habari za mchana.
Njema.
Karibuni sana. Hapa ni ofisi za kampuni ya PAF Promotion. Nawakaribisheni sana leo na wakati mwingine wote. Sisi tumefanya kampuni hii kwa ajili ya kuinua na kusapoti vipaji vya wanamichezo. Na kwa kuanza tumeanza na mabondia katika mchezo wa ngumi, lakini baadaye tutakwenda zaidi na zaidi katika michezo mingine. Na kwa leo tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuongea habari za usiku wa viwango, Night of Levels. Yaani hiyo ni viwango vya juu, ngumi yake inawezekana ikawa haijawahi kutokea katika Tanzania. Na mabondia ambao watapigana kama alivyosema mkurugenzi mwenzangu wa PAF Promotion, mmojawapo ni Bwana Hassan Mwakinyo, Mdigo anayezijua ngumi kweli kweli. Na nilikuwa naongea na mtu chini wakati napanda kwenye lift, anasema Bwana Hassan Mwakinyo anacheza ngumi ambazo zinatoa burudani, entertainment box. Yaani hachezi ngumi tu akampiga mtu, lakini anacheza ngumi ukafurahia ile ngumi inavyotengenezwa, inavyotayarishwa na inavyotua kwa mpinzani. Huyo ndo Hassan Mwakinyo, kama alivyosema Bwana Fadhili mkurugenzi mwenzangu, mwenye ngumi zake katika nchi hii. Atakayebisha anapenda ubishi, huwezi kumkatalia. Nguvu na mdomo ni mali yake, haulipiwi, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kutakuwa na mabondia wengine, nadhani nimewaona kina Shabani Kaoneka, kuna kina Pius Mpenda, kuna kina dada kina Halima Bandora na Vunja Bei, na tumechanganya vipaji wa vijana wadogo na wazoefu katika ngumi hizi. Kwa hiyo utakuwa ni usiku kweli wa viwango vya kweli, sio kubahatisha. Siamini kama kuna mtu yuko Tanzania, Dar es Salaam au maeneo yote ya Tanzania akose ngumi hizi. Bwana Mwakinyo anapigana na Mkenya anaitwa Rayton Okwiri. Nadhani mmemfuatilia juzi tu, alikuwa anapambana, ameshinda vizuri sana, ni bondia mzuri sana. Lakini mimi kama Pafu, bana tunavutia nyumbani kwanza. Siamini kwamba bondia wangu anaweza akapigwa na mgeni nikidhamini mimi pambano, no. Mimi nikiwa na promote pambano napenda mabondia wetu wote wa nyumbani washinde. Sasa nyumbani kwa nyumbani, hiyo mimi simo. Mtajuana wenyewe. Anaishinda huyo huyo. Lakini wanaotoka nje, kwa sababu kuna pambano la bondia kutoka Malawi pia litakuwepo. Naomba sana mabondia wetu msituangushe. Bwana Hassan, chukua assignment hiyo. Asia kaja Bwana Okwiri tena hapa akachukua mkanda, tukiangalia mimi nitafumba macho.
Labda achukue mkanda wa suruali.
Umemsikia? Huyo ndo Hasani. Majibu yako hapo hapo, sio ya kutafuta. Tunakusudia pambano leo la mkanda wa IBA Intercontinental, na tutampokea rais wa IBA Bwana Cabrera anatoka Bucharest, Romania. Tumeshaanza kufanya mipango yake ya safari, atakuwepo kwa sababu anatakiwa aje asimamie, kusiwe na upendeleo. Kwa hiyo bondia wetu ashinde kwa haki, sio ile ya mcheza kwao utunzwa, haki bin haki, lakini tuna imani atauchukua mkanda huu. Kama alivyosema mkurugenzi mwenzangu, ni Ubungo Plaza, ukumbi mkubwa kabisa, umefanyiwa ukarabati karibuni, una kila facility, generator na vitu vyote. Kwa hiyo hakuna tatizo la kukatika umeme. Tunaomba ndugu wanahabari watangazie Watanzania saa 10 wao wameshafika Ubungo Plaza. Kutakuwa na entertainment zote, nyama choma itauzwa pale, vinywaji vitauzwa. Kwa hiyo tunaomba mje kwa mwatangazie Watanzania waje kwa wingi.
Swali muda. Sawa, maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyozungumza awali, kama boxer yoyote anapokuwa yuko fiti kuelekea maandalizi ya pambano, automatically sauti inakuwa ndogo, sio kama yani inatokea tu hivyo, sio kama ni kitu unapanga. Ukiona boxer anabwatuka kwenye media akatoa macho, yani sio mpiganaji, umenielewa? Na baadaye matokeo yanakuwa kinyume, kwa sababu anakuwa na awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na waandishi wa habari wote waliokuwepo hapa na kuwashukuru wadhamini wetu wote walioipa promotion hii nguvu kuweza kupata imani kubwa ya kulifanikisha hili swala, pamoja na kushukuru serikali kwa kuonyesha nia ya kutaka kusupport na ngumi iwe kama michezo mingine ya kitaifa. Lakini pia ni shukuru ama kupongeza sana serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tangu kufanyika ile event imekuwa ni mara ya kwanza ya mimi kupata nafasi ya kuzungumza, lakini pia kumpongeza rais katika maamuzi yake magumu sana aliyoyachukua ya kufungulia mchezo huo wa ngumi tangu kufungiwa kwa takriban miaka 60. Nafikiri anaweza asijue ni kwa namna gani ametenda wema mkubwa sana na amerudisha matumaini ya wazazi ambao walishapoteza ndoto juu ya vipaji vya watoto wao na kuona labda wanapoteza muda, lakini ni nafasi ambayo nafikiri inaweza ikamfanya akakumbukwa wakati wote wa kuwepo kwake duniani na hata asipokuwepo pia. Mara nyingine kufanya wema sio lazima watu wakulipe kwa kitu. Hata kama watapita watu 10 watakusema vibaya kwenye kaburi, lakini kuna mmoja ataliongelea wema kaburi lako ni katika malipo ya wema. So nafikiri ni kitu kizuri amekifanya, na mpongeza sana, na amefanya jambo ambalo atalipwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni zaidi ya sadaka. Leo maboxers wa Zanzibar wengi walikuwa wanaomba nafasi za kucheza kwetu huku, tulikuwa hatuwezi kuwasaidia kwa sababu kisiwa kina maboksa zaidi ya 300. Utawapa nafasi maboksa wangapi katika maboksa 300 ili waweze kucheza? Lakini leo wana namna yao ambavyo wanaweza kupigana wao, kwa hiyo itawasaidia wao wenyewe binafsi, ni zaidi ya mtaji mtu akipewa katika biashara. La pili, niwashukuru sana Azam TV na Pafu Promotion kwa kunipa mimi opportunity hii ya kuja tena mbele ya mashabiki zangu ambao wamekuwa wana hamu na mimi siku nyingi, na najua walichomisi kukiona au kukipata kwangu ni nini na ambacho niko tayari kuwapa. Nimejiandaa vizuri sana katika maandalizi yangu, na itoshe kusema kwamba watu waje sana hiyo siku ya tarehe 29. Nafikiri ni maneno tu naongezea, lakini najua watu watakuja, na wale wapenzi wangu ambao hawaeki vingamuzi mpaka wasikie mimi napigana, ndio kauli yangu rasmi nasema sasa. Inaweza isipendeze watu, lakini ni siku ambayo itakuwa ni sikukuu ya taifa. Vitu vingi vitasimama usiku huo, lakini kila ambaye ataacha kitu chake kuelekea katika hiyo event hatojutia. Asanteni sana.
Twende hapo.
Na
Control maswali.
Mara ya mwisho kupigana pambano la mkanda katika ardhi ya Tanzania ilikuwa ni 2021 tarehe 3 Septemba dhidi ya Julius Ndongo kutoka Namibia.
Control maswali. Control maswali.
Raundi ya 4 ukashinda pale ukachukua mkanda wako. Mwezi Aprili tarehe 23 ulipigana Dodoma, pambano ambalo lilikuwa ni la kimahisani. Lakini Septemba nyingine tena 30.
mimi naamini sana kama international level Mchezaji inabidi awe anavutia akipigana na ashawishi watu wengine kupenda anachokifanya kutokana na umaridadi wa kitu atakachokuwa anakionyesha au kukifanya katika professional yake. Mimi nafikiri ni nafasi nzuri kwangu ukiachana na washabiki na watu wengine wote, kwa sababu nina techniques nyingi mpya na skills nyingi mpya ambazo nafikiri kupitia skills hizo nimeanza kuicheza raundi ya kwanza kabla ya pambano, na najua nitashinda vipi hilo pambano. Kwa hivyo itokee tu Mungu alete maajabu yake, umeme ukatike na majenereta yasiwepo na kusiwepo na magari hata ya kuwasha taa, lakini ni kwamba event itakuwa nzuri na mkono utapigwa kikamilifu kiasi kwamba hakuna ambaye atajutia kuwa mshabiki wangu, hakuna ambaye atajutia kukata tiketi kuwa hapo siku hiyo.
Maswali mawili ya mwisho jamani, tuende na muda. Mawili wa mwisho. Usitende. Lakini swali langu la mwisho ni nani mpinzani wako wa Tanzania? Kwa sababu tumeona wakipigana na wageni huwa unafurahia, kwa wengine wakipoteza pambano. Yupi mpinzani wako ambao unamtaka Tanzania leo atakusikia?
Kwanza, swali la kwanza, WBO ina vipengele vingi. Kuna WBO Africa, kuna WBO Asia, kuna WBO, unaelewa? Press yetu ilikuwa ni WBO, hatukusema WBO gani. Hiyo ya dunia wa Tanzania inabidi wakusikie wewe umesikia wapi, lakini hatukusema dunia. Kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo tumeshindwa kupata hiyo nafasi ambazo ziko nje ya uwezo wa kila mtu. Vitu ukivipanga hivi na Mungu anapanga kwa mfumo wake, sio? Na mkanda tunaochezea pia sio wa chumbani wala sio wa Afrika, ni wa kidunia pia na una sifa vile vile. Swali la pili ilikuwa ni kuhusiana na nini?
Maneno yenu mnarushiana, nadhani inachangamsha timu yetu ama inachangamsha.
Mimi sidhani kama inafanya chochote. Kama inaleta hype kwenye mchezo wetu kukua ni sawa, lakini mimi sisemi kwa maana ya kwamba nasema nina dhamira. Wakati mwingi mimi nikisema huwa nasimamia ukweli au kitu ninachokijua kiko sawa. La tatu lilikuwa
Yupi mpinzani wako?
mimi sijaona mpinzani wangu. Umeelewa? Sijaona mpinzani wangu, na sijaona mpinzani wangu kwa sababu sina ninachokitaka kwanza kutoka kwao, labda kama wao wana wanachokitaka kutoka kwangu. Lakini la pili, ngumi ni mchezo ambao hutaki kumfagilia mtu. Yaani mpe mtu heshima, lakini usiamini kama yeye ni bora kuliko wewe. Hicho kitu hakijaumbwa kwenye boxing. Umeelewa? Cha tatu, boxer yoyote ambaye ana nia na mimi aendelee kuniomba, kwa sababu hata huyu Mkenya alikuwa akiniimba sana, lakini Mungu amejibu dua yake. Kwa hiyo kuna siku pia huyu mtoto wa Morogoro dua yake itajibiwa. Aendelee tu kuvuta uradi na watu wa Morogoro waendelee kumswalia Mtume sana. Sio jambo kubwa, kwa sababu sio maajabu. Ni kiasi cha kuamka tu na akili mbaya nikaamua sema tu wajiandae, kwa sababu haiwezi kuwa pesa madafu. Umenielewa? Kwa sababu sio kitu tu ambacho hakitaninufaisha kama mchezaji, sitaweza kupata rank ya maana, lakini wafanyaji kwao itakuwa ni history, kwa sababu ni kitu ambacho kitawapa wao hela nyingi zaidi, na sisi inabidi tupate hela ili baada ya pambano inapokuwa limeisha, zile ni apartment za Mwakinyo alipigana na mtu fulani ndio baadaye akawekeza pale, sio? Umeelewa? Isiwe kwamba event imefanyika boxer akapata milioni 200, 150, alafu watu wametengeneza mabilioni ya pesa. Huo utakuwa ni uanisi wa ng'ombe kwenye nini yake, umeelewa? Kwa hiyo ni kama hivyo, sio?
Mwakinyo, katika maisha yako ya ngumi.
Si ni katika mchezo, katika matokeo. Kwa nini unahofu kupoteza? Wewe tangu umeanza mahusiano mpaka sasa hivi umekuwa na wanawake wangapi? Wote uliwaahidi nini? Mahusiano wakati anaanza mliahidiana nini na wako wapi leo? Kwa hiyo maneno sio chochote, sio vitu vinaweza kubadilika, sio? Kwa hiyo kwenye mchezo chochote kinaweza katokea, lakini hakuna anayejiandaa hivyo. Umeelewa?
Mwenyekiti.